Good morning, my people. Good morning, Kenyans. Good morning, my people from Imara Daima. This is Afande Deeno, and today we are so happy. We are so happy. We feel so blessed. Lori imekuja. We are having a cleanup, by the way, courtesy of World Concern, courtesy of county government. Government, ndio? Kuja kuja bonge mume Mr. Mugo. Tuko na Mr. Mugo hapa from county government. Peter, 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 Peter. Tuko na Mr. Mugo hapa from county government of ni Embakasi.
Embakasi South Imara Daima, Environment Officer.
Wanakuitanga nani bazenga?
Kevin Mugo.
Leo shughuli ni gani?
Shughuli tuko na clean up, World Concern, Nairobi County na Imara Daima Elite CBO. Tumekuja kupiga shughuli, tumekaa na gari, tupige clean up safi. Yeah.
Naona gari imekwama hapa, shida ni gani? Kwani imeharibika?
Shida haijaharibika. Issue ni huku Mukuru kwa Njenga na Imara Daima wamepitisha lines za stima juu juu carelessly. Sasa gari haiwezi pita. Sasa tunatafuta venye tutaona venye tutapiga shughuli zitoke kwanza ndio gari ingie tupige clean up mzuri.
Umekuwa kwa mstari wa kwanza ku make sure that mtaa ya Imara Daima na Mukuru kwa Njenga ni kusafi sana. Anything you can tell us na mavijana huku mtaa?
Vijana huku mtaa hatujasahau, in case of any, kama kuna clean up tutakuwa tunawaitia na any job opportunities tukipata tutawaambia mu apply muone kama mtazipata. Yeah.
Challenges maybe mnapitia mkiwa shughuli?
Challenges maybe tunapitia sana sasa, tuseme ni nini, illegal dumpings. Illegal dumpings zimekuwa mingi sana from watu traders na maybe watu wa manyumba, so tunafaa kufind solutions with the CBOs tujue venye tutapunguza hizo illegal dumpings, watu wajue kule takataka inafaa iende the right way.
Na hizo solutions nadhani ni kama gani? Ni vitu gani tunapaswa tufanye nyinyi kama county government na raia wa mtaa? Ni vitu kama gani nadhani unapaswa kufanya?
Sasa Hizo vitu kama hizo sasa tunafanyanga, huwa tunafanya sensitization, huwa tunazunguka, tunaongea na hao traders, tunaongea nao watu na vijiji, tunawaambia hey, takataka usipige shughuli yako takataka usiku, unangoja wakati hatuko, unaenda una dump mahali ama una dump kwa river, una dump kwa nini, hiyo tu ndio inaleta shida. Unaona hatuwezi hizi shughuli za flooding zinakuwa mingi. Tungekuwa tunapeleka takataka kwenye inafaa, hizi shughuli unaona place ina flood hazingekuwa zinaonekana sana. Yeah.
Anything before tutoke, unaweza ambia watu nini labda?
Maybe ni kuwapongeza kwa ile kazi mzuri tumefanya leo. Tuendelee hivyo hivyo na hope tutashirikiana, isikuwe hii ndio moja peke yake tu. We should be having, tunashikana, tunakuwa na monthly cleanups. Yeah.
Ni sawa, tuko na bazenga mwingine ako hapa anataka kuongea, sijui ako na yepi ya kutuambia.
Ile Mimi naitwa Lazarus Kiama.
Unaitwa nani?
Ile kitu naweza ambia serikali, vijana, unaona hiyo crime vile inaongezeka, inaongezeka kwa sababu hawana kazi, na tumeamua tusafishe mtaa. Hatutaki kujua kama tutalipwa ama tutalipwa. Ile kitu yenye tunataka tu ni mtaa yetu ikuwe safi, na iwezi kuwa safi bila kazi. Sasa ile kitu yenye mimi naweza omba serikali iangalie tu masilahi ya watu, iangalie masilahi ya vijana na masilahi ya kila mtu.
Lori imekuja imekwama hapa juu ya illegal ile connection. Hiyo kitu unaweza semaje?
Sasa hiyo naweza ongea niseme aje, imekwama kwa sababu ya nini, shughuli ya serikali. Juu serikali sana inafaa ishughulike vile itafika hapa.
Ni ukweli.
Kama ijafika hapa si tuwezi jua nini inaendelea. Ndio maana tuko hapa sisi tumejitolea kama vijana wa Imara tusafishe hapa na tuendeleze kila kitu yenye inafaa iendelee.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji, msikilizaji, as you can see, lori imekwama hapa due to illegal connection. Wame overload vikingi za stima za Kenya Power to an extent that lori yezi pite. So shameful lori kukuja mtaa ikiwa imekuja kusafisha kwetu, but watu binafsi, some people, some groups of people wamekuja wameweka hizi stima trying to benefit themselves. Unaona, hii lori ingekuwa ishafika pale mtaa saa hizi ichukue zile tara tusonge mbele, na vijana wako ready, vijana wako very energetic. Sokoro, ni aje?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko mzima.
Shughuli ya leo unaona ni gani huku mtaa?
Shughuli ya leo mimi naona ni kusafisha mtaa.
Na unafurahia venye tunafanya ama unaona tunafanya vitu za ufalufala?
Ninafurahia, lakini hata kama ninafurahia, mimi naona hiyo uchafu ni kama mmeijaza tena sehemu moja ambayo kesho tena itakuwa inaendelea kuharibu mazingira kwa sababu kuna wakaaji wako around hapa karibu, hiyo harufu itakuwa itaanza kuingia kwa nyumba zao.
Lakini unaona lori iko hapa, haina uwezo wa kufika hapa juu ya illegal connection.
Hii illegal connection, hii ni biashara inahusika na hata serikali wanajua hii biashara kwa sababu wanakujianga ile kitu kinaitwa ongo.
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 Nzuri sana.
Kwa hivyo hakuna kitu kinaitwa illegal hapa kama ongo huwa inaingia kwa mkono ya serikali kupitia hizi waya vile ziko hivi.
Wewe mmoja ushaiona watu wakiweka stima?
Huwa ninaona.
Ulichukua hatua gani?
Hakuna hatua nitachukua kwa sababu wale wanastahili kutuongoza ndio wako mstari wa mbele kwa hiyo biashara.
Lakini our retired president alisema security starts with you. Mbona usichukue hatua kwanza, ukuje upige ripoti, upige hata mtu picha, ukuje police station upige ripoti, useme huyu nimeona akifanya hivi na hivi. Mbona hujachukua hiyo hatua?
Sikiliza, nikwambia wewe kama ndugu yangu, ninapoongea hivi, niko na mfano ninaweza peana kuhusu hiyo sekta ya serikali. Ni kwamba kuna vile mwananchi anakuanga amefinyiliwa. Kufinyiliwa kwa mwananchi ni kwamba askari akipatikana na makosa hakuna mahali anaenda kustakiwa. Nitapeana mfano. Mimi ni mtu wa bodaboda. Siku moja nikabeba askari. Nilipomfikisha mahali alikuwa anaenda, hakunilipa. Nikamfuata nyuma nikimuuliza, mbona hujanilipa na unaenda? Alianza kunipiga silabu akiniuliza, wewe unanijua mimi ni nani? Aya, nilienda nikitaka kujua haki zangu ni gani. Nilipofika pale Vira, niliripoti. Kesho yake nikakuja, nikaambiwa ndio utibiwe kwanza ndio ukuje. Kesho yake nikakuja, nikaambiwa mwenye atashughulika na kesi yako ni madam fulani. Kumueleza mwenye alinikosea ni afisa wa sehemu pale kwa chifu, aliniambia sasa hiyo kesi yako ni ngumu, enda kuja uone meja. Kuripoti kwa meja, meja kaniambia kuja uone OCS. Si unaona vile kesi yangu iliweza kukua ngumu kwa sababu ni askari.
Ulienda kuona OCS?
Nilikuja nikaona meja, kesho yake nikakuja kutaka kuona huyo OCS. Sikumpata. Ilibidi niseme
Mbona hukurudi umtafute tena?
Ilibidi niseme hii wacha niachie Mungu ashughulike na yeye.
Mbona hukurudi umtafute tena OCS? Meja alikwambia ndio uone OCS. Mbona hukurudi tena?
Nilirudi na nikaambiwa hajakuja. Kwa sababu hajaripoti, hajakuja kwa ofisi yake.
Aya, ulirudi tena?
Nikaona sasa nikiendelea kushinda hapa, watoto wangu wanahitaji chakula.
So, unaona Unaona una blame polisi, hakuna mahali napeleka, lakini wewe ulitumwa kwa OCS tena na hukuenda.
Mimi mwenyewe ninahitaji chakula.
Uli give up in short. Sasa usiblame polisi, si ndio? Tuko area Imara Daima. Thank you so much for the comments. Wacha tuongee na mama yetu hapa kidogo. Mama anapenda vijana sana. Mama anapenda kuguide vijana wetu sana. Good morning, mama.
Good morning.
Wanakuchanga nani?
Naitwa Monica Kilonzo.
Naona leo umejitolea mapema, very early in the morning umesha sweat. Unafanya shughuli gani leo?
Nafanya shughuli ya kutoa mtaro, kusafisha usafi wa kijiji.
Umekuwa ukisaidia sana vijana kureform, kuadvise, kuongea na wao. What inspires you?
Okay, tumekuwa tukisaidia vijana kwa vile vijana wetu.
Nadira anataka kupeleka pesa hapa. Oya, masaa kidogo.
Shughuli shughuli, masaa kidogo, masaa kidogo, mbio wewe. Shughuli wewe.
Amrekoda kidhora.
Wote wako na jam moto.
Uko na tia moto hapa, sisi tuko na afande. Wewe unakimbilia wapi? Simwambie.
Acha yengine. Ziko na wheelbarrow. Hii anauma rudi nyuma. Hii ni mingi, hawezi beba kijiko moja. Labda aende arudi. Akase. Toka hapo. Toka kwanza. Toka.
Yo.
Kama nikionekana hapo ndani kuna shida kweli?
Zi. Hakuna shida. Ah, ache kubie vivo.
Hivyo hivyo. Nashukisha pole pole.
Tuko watu wazima tusirudie, sawa? Tuko vijana wazuri. Sawa.
Vijana wa mtaa
Tusirudie maziwa na hao wenye wanamtafadhali.
Huyu amerudia.
Hebu nipatie ya loda zangu wawili.
Nikurudia tafadhali, tuache kufanya hivyo. Tuacheni
Loda zako.
Hawa gari.
kufanya hivyo vijana, tuweni watu wangwana.
Sawa, ngoja. Nipatie ile box.
Eh?
Ni maze tu.
Tuweni watu wangwana, kila mtu apate.
Ngoja nipatie.
Sawa?
Cheki mbie bana. Wanione hadi ni mkoro wangu anahudumia, mnataka aje?
Tusikue hivyo tafadhali, juu hakuna mtu sijui.
Kila mtu
Nisaidie na nini? Maji.
Sababu hiyo.
ni mbili.
Mtuko. Siangalie watu wenye wapewa waende nje bana hapo kwa gate.
Shukisha tu hapa ni.
Mwenye anapewa ingie.
Maziwa, hii ni maziwa umenipea mimi.
Sawa.
Angalia hapo genje dede.
Pea.
Nimekupea.
Wewe.
Ai madhe walai bwana.
Wala nimekupea.
Madhe mimi tena.
Wala nimekupea.
Mbona unataka kuniekelea madhe?
Ukweli nimekupea. Tuacheni kufanya hivyo, nimekupea.
Ah, madhe umeniekelea walai.
Siwezi kukuwekelea. Kwa nini nikuwekelee?
Ah, madhe umeniekelea, mbona uniekelee sasa?
Shika.
Ah ah.
Ai, walai madhe mbona uniekelea walai?
Toka.
Aki,
Mbona tudanganyane
Eba dede
tusifanye hivyo.
madhe walai?
komepea.
Tusifanye hivyo.
Hatuwezi danganyana.
Tuta rewind.
Ta rewind video iko yote.
Enda, enda, enda.
Toka, toka.
Hakuna hata keki, enda. Ngoja. Hebu. So huyo mama hapo kijana ndio wa mwisho.
Huyu mtu hajafanya kazi. Huyu mtu hajafanya kazi.
Nani huyo?
Huyu mwenye wa pikipiki amenyamaza.
Ai, oya cheki wewe.
Sawa.
Oya Mili.
We.
Huyu mzinga ngadi hajafanya wera huyu. Ah.
Wa mwisho ni huyu, huyu hapo mwisho.
Huyo senke.
Hakuna mtu mwingine hapa.
Mili.
Hao wengine hakuna.
Huyo senke huyu aredu huyu. Huyo.
Umefanya kazi wapi?
Wako wawili.
Umefanya kazi wapi?
Usiwape kama hajafanya.
Umefanya wapi kazi? Hebu tokeni hao watu hakuna watu kwa line.
We Felo. Nyinyi mnaivisha nyinyi watu wa bigi, simsafishe tu.
Hao watu wako hapa wote.
Hebu songa nipatie msichana maziwa.
Gloja pia huyu boy huyu. Huyu boy, Mili kama mchukue. We Felo, unashukisha mkoro wa mii.
Madam, wewe ni msafi sana. Umefanya wapi kazi?
Susoi ona.
Hao watu hawajafanya hapa kutoka hapo hivyo hakuna mtu hapa amefanya.
Susoi Fela ama utashukishana Susoi.
Hao watu nirudie.
Wapi?
Hao watu hakuna mtu hapa alikuwa kazi.
Umefanya nini wapi?
Wacha naye, hakuna mtu hapa amefanya.
Job wapi? Umefanya job wapi?
Hakuna.
Wapi?
Tuacheni ukora tafadhali, hiyo ni ukora mbaya, hapana.
Zi.
Tunapea wenye wamefanya kazi.
We Felo huku acha Glo, huyu alikuwa huyu alikuwa. Huyu madam alikuwa. We Felo usichukue maziwa, tulia basi hata watashukishiana hapa na watu songa.
Eh.
Bado.
Naweza kuwa nimekuja bure.
We Felo songa man, nyinyi mnatori watu simsonge.
Hawa watu hakuna mtu amefanya kazi.
Jamani, onyesha
Kuja na mzee wako.
Tom, hawa watu wote hapa kutoka hapa hakuna mtu amefanya.
Wewe nimekupatia maziwa wewe hapa ukiwa na hii apron.
Hapa.
Tola su wewe ase.
Hapo hivyo. Hawa watu wote watoke. Hakuna mtu hapa amefanya kazi.
Nimekupatia. Wewe umepewa.
Sana na vitu pite hivi. Ngoja cheki, acha kutori watu. Ngoja sufuza watu wang'ade cheki. Kama siasa wang'ade.
Huyu amekuwa kazi huyu.
Kama nyaku aende, hebu tokeni mwache kusumbua.